TMT Festival.
TMT tunavaa machata tu.
Tunavaa machata tu. Jada, let's go.
Yeah. Tunavaa machata tu.
Yeah. Nilipoamka nikawaza nitavaa nini sasa, nakumbuka kwa wa kwanza kuwa na
Yeah.
La machata.
Yeah.
lundo la makache yenye majina na mitaa inashangazwa na tuone kamtaweza kupambana kisha waka na wasadiki wakaya
Shangazwa na mihaswa. Wakaya izichanya
Yeah.
ndio napendeza na nakaza huku nkituza misingi na wana Queen Kong chata kwenye vinywaji na fulana mtavaa tu sana na wachana indo TMT haina maana kama nitashindwa kujaa ukung'aa kwa maandishi yanayoniwakilisha
na wana ni fire. Tavaa tu sana. Tibana.
Yeah.
Mimi
hisia na madini wa shetani na usapoti vya nyumbani kama
Let's go.
navyofanya mimi
navyofanya na hii ni sa na hii ni sa na hii ni kwa
Yeah.
isa sana
ajili ya wanaotambua sanaa kama chanzo cha maarifa nami ni mimi
nyamini bwana jana utaua.
Woo. Yeah.
tuone kama itakataa kukulipa zaidi anavyopata mimi.
Yeah.
Tunavaa machata tu.
Chata tu. Yeah.
Local brands all the time.
TMT
Tunavaa
Tunavaa machata
tunavaa machata,
machata tu.
tu.
Local brands all the time.
TMT tunavaa machata tu,
Tunavaa machata tu. Kuna wale jada wale wasiojua maana wanasema haiuzi, inawauma sana.
ayuzi
Tuendelee kuwaudhi, tunafanya yetu, hatusikilizi wapuzi wanaleta mzaha.
kuwauzi
Yeah.
Hatuuzi utamaduni, tunauza bidhaa. Mwaka huu tumeamua kukinukisha balaa.
Sawa.
balaa
Wajionao batili waanze kujikataa. Of course tunawasamehe. Hii sio physical war.
Yeah.
No, hatusamehe. Hii ni mapinduzi war. Kwa hii elimu, haki ya Mungu mtadata.
Oi.
Ni mtana hepa sisi na machata,
machata
Sisi na machata.
ujasiriamali mtaa kwetu mikia mtafyata, tunajituma tunazimeki, tunapata, niko na milioni, kesho imedabo, hatukai kizembe, mtaa haujaokoka bado,
Woo. Yeah.
bado.
twaringa na mapicha konesha tupo gado, tupo gado, tupo gado.
Tupo gado.
TMT tunavaa machata tu,
Machata tu,
Tunavaa machata tu.
TMT tunavaa machata tu.
machata tu, machata tu.
Tunavaa machata tu.
Kianzia na darasa kuntu tutavaa na mzalendo linaitwa mtu la makanta watadata.
Yeah.
Nikifika Mwanza ni hatua naipata, piga panapouma isemkia wanafyata.
Alright. Yeah, yes, bana, ilikuwa miezi kadhaa, zikawa wiki kadhaa, hatimaye zikawa siku kadhaa, na sasa hivi tunahesabu masaa kadhaa kuelekea kwenye TMT Festival Rock City Mwanza.
Oi.
Lakini pia good news ni kwamba tupo na wanetu ambao tunaweza tukasema kwamba hapa ndo pioneers wa sisi wenyewe, lakini pia ndo wana full package ya kueleza zaidi nini maana ya tunavaa machata tu, lakini pia mtazamo ukoje kuhusiana na kampeni hii hapa, lakini pia movement hii hapa.
Yeah.
Tupo nao ndani ya VOT Media, Mausha Rasta as usual, lakini nyuma ya kamera yupo Comic Cliff kuhakikisha kwamba unyama unafanyika. Nipo na Lugombo, lakini tupo na Jada Makanta, lakini pia wapo wanetu ambao wapo pia kwenye kampeni yetu hii hapa, movement hii hapa TMT Machata, au sio? Tunamzungumzia Nala Mzalendo, lakini tunaye pia Mira Konoma, oh yeah, Magokoro Fivara pia zina building, kuhakikisha tu kwamba mchongo mzima unaenda sawa.
Oi. Oi.
Kana sisi story kadhaa tunazipiga this time. Safari ilianzia pale Mbezi mwisho kwa Yusufu pale, Opobo Pabu.
Oi.
Oh yeah, big shout out pia kwa wale wote ambao wanawakilisha mitaa ya Mbezi pale.
Oi.
Yeah, safari ilianzia pale Mzee Lugombo, tunaitafuta Rock City Mwanza.
Ndio. Oi.
Hebu tushare kwanza experience kidogo, ilikuwaje yani njiani, mambo ilikuwaje mwanangu kuelekea TMT Festival Rock City?
True that I say, hatuwezi kuwanyima hicho kitu watu I say.
Oh yeah.
Tangu tumeanza TMT kwa miaka 5 sasa hivi ni mfululizo, miaka 5 au sio?
Oh yeah.
Lakini the best experience so far ni hii ya miaka 5, hii ya 5 hii.
Oh yeah.
Yeah, kutokana na safari jinsi ilivyoandaliwa na tulivyotoka Dar es Salaam kupita Morogoro.
Oh yeah. Yeah.
Oya wewe tutakuta Morogoro wapi hapo wapi hapo? Alafu Dodoma, wewe Dodoma wapi hapo? Alafu tukutana pale Dodoma na wana pia wana vibaya vyao. Oya wanakupitani hapa nusu saa hapa nusu saa. Sasa that experience it is a tour.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Ni kurelax kutoka kwenye pressure zingine.
Oh yeah.
For this one is so far tuna best experience kwa hii safari tu.
Oh yeah.
Umo njiani vituko vyote, furaha yote.
Yeah. Oh yeah.
This is the best experience mpaka tunaingia Mwanza. Tumetoka saa 1:45 Mbezi mwisho.
Badala saa 1 kamili.
Saa 1:45 tumetoka.
Oh yeah.
Tumefika saa 2 asubuhi hapa.
Kama saa tatu kasoro na upuuzi.
Saa 3 Hivi tumeingia hapa, imagine from saa 1 jana mpaka saa 3 leo umo njiani kupumzika, kuenjoy.
Yeah. Mpaka saa 3. Yeah, hiyo njiani. Yeah. Yeah.
It's the best experience ambayo so far TMT Festival to my experience kwa hisani ya wana.
Ni time ya ngapi kufika Raxil Mwanza mzangu? Au hazihesabiki?
Mimi binafsi mara 4.
Yeah.
Mimi nafikiri zaidi mara 4. Mara kwanza Mwanza nilifika 2017 na no 2007.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah.
Miaka ya nyuma kwa 2007 nimefika mara nyingi Mwanza.
Bana, karibu sana Raxil, si tupo.
Oi.
Yeah, karibu sana kwa kutambua pia kwamba hip the hip hop pia kwa upande wa Mwanza pia tuko sawa, si ndio?
Aminia kabisa.
Yeah. Bana Jada karibu pia.
Sawa sawa.
Yeah, nice to meet you. Najua ndo the first time lakini mimi ni mwanao sana yani.
Au
Nakubali sana, au sio?
nakubali zaidi.
Yeah. Bana hebu yeah.
Jada sijapewa hizo tano. Mimi sio mwanae sana. Jada anatuzidi sana rafiki yangu.
Oh, maarufu kutuzidi wengine sasa.
Oje, narudi kwako Mr. Lugongo, lakini pia tutasaidiana wote kwa pamoja. Saizi muda huu mtu anajiuliza TMT, unajua tunavaa machata tu. Lakini ni festival ndani yake, au sio? Humo ndani wana wanaambiwa kwamba kutakuwa kuna vitu kibao. TMT hasa ni nini yani?
TMT ni kifupi cha tunavaa machata tu.
Oh yeah.
Ni kampeni ambayo imelenga kuhimiza artist, local artist Tanzania
Oh yeah.
kuthamini brandi zao na pia watambue kwamba kuelekea uhuru wa kiuchumi wa msanii yoyote ni kwanza kuthamini brandi yake na kuitambulisha brandi yake, na ikiwezekana kutengeneza pesa kupitia brandi yake
Oh yeah.
Au kufanya cha kwake kulingana na
yeye, chata lake yeye,
All right.
ubunifu wake binafsi ambacho kitamlipa.
ubunifu wake binafsi.
Oh yeah. Oh yeah.
Hicho
Hiyo ndio maana ya TMT.
tunavaa machata tu. Kwa maana kwamba kwa upande wengine wa mashabiki ni kwamba wakiona nyie mna campaign hiyo tunavaa machata tu, wenyewe wanasema tunaowaaminia wanavaa machata tu, why not us, tununue kutoka kwa wao.
Hivi Yeah. Oh yeah.
Kwa wanapotoka kwa msanii mmoja mmoja, kuanzia mtaa unaokaa, unawavalisha watu kuanzia mtaa unaokaa brand yako, wanatoka kifua mbele, wanasema tunavaa machata tu, tayari wanakuunga mkono kwenye harakati zako za kuwa huru kiuchumi.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo ndo kampeni hii ya kusisitiza wasanii wote na mashabiki wathamini brandi za msanii ambaye wanamkubali.
Okay.
Waseme tunamkubali, tunamkubali, lakini brandi zake hawamkubali.
Yeah. Sawa. Tuna mwaka wa 5 this time, ndio?
Mwaka wa 5
Mwaka wa 5. Maendeleo yakoje mwenendo mzima tangu tumeanza mpaka hapa tulipofikia?
grafu inapanda mwana.
Oh yeah.
Grafu inapanda, haijawahi shuka.
Oh yeah.
Inapanda kwa sababu kampeni inaendana na music.
Oh yeah.
Sasa music inaonyesha kabisa imewafikia watu kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu sasa tunakutana na wana ambao wanavaa machata tu kuliko kabla hatujawa na kampeni.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kampeni grafu inapanda tu.
Yeah, grafu imepanda sana.
Tunashukuru Mother Nature kwa hilo.
Oh yeah.
Na tunashukuru artist kwa jumla na fans kwa ujumla kwa sababu wameelewa maana ya hii kampeni.
Oh yeah.
Yes.
Yes. Jada Makanta. Lakini ninavyoitambua Makanta ni maskini katika nchi tajiri. I'm right?
Sawa sawa.
Yeah, kwa nini Jada Makanta sasa?
Kwa sasa ni maskini katika nchi tajiri. Baadaye huduma za kijamii zikiwa bora itakuwa matajiri katika nchi tajiri, ikiendana pamoja na rasilimali, au sio?
Yeah. Oh yeah. Sawa.
Rasilimali zikiendana
Yeah.
Sawa sawa.
Oh yeah.
na huduma za kijamii.
Kwa nini moja kwa moja ikawa Jada Makanta lakini sio labda tunatambua wasanii wapo wengine wana represent pia labda magrupu yao na vitu vingine.
Twende
Unaaminia sana Makanta?
Ndo nilikolelewa.
Oh yeah.
Yaani si wengine, yani ndo automatically miracle tunajikuta tupo hapo, ndo tulikolelewa, kwa lazima ni represent nyumbani.
Eh. Oh yeah.
Yes, huko ndo nilikoanzia. Nilichukua watu ambao wanawasilisha hicho kitu, na mwisho wa siku ndo familia yangu mpaka leo ambayo ndo Makanta.
Oh yeah.
And by the way, sisi ni bunge la kwetu binafsi.
Oh yeah. Au sio?
Kulingana na idea yetu tuna represent watu wengi sana ambao wanabeba hiyo title ya maskini katika nchi tajiri.
Oh yeah. Katika nchi tajiri. Lakini yeah.
Tunaongelea watu wengine.
Na by the way kuna Makanta mbili, kuna maskini katika nchi tajiri ambapo yenyewe imepigwa logo maskini katika nchi tajiri, afu kuna Makanta Afrika.
Yes.
Sababu Afrika kuna nchi zingine ni tajiri au labda imekaaje? Ndio au tutasema kwamba matajiri katika nchi tajiri.
nchi tajiri. So far Afrika hatuna nchi maskini.
Oje.
Sawa sawa.
Hatuna nchi maskini.
Yeah.
Ila tuna raia wa nchi hizo ambao rasilimali zao katika nchi hizo haziwafevi kwenye huduma za kijamii.
Ambao yeah, aziwafevi yani aziwapi? Yeah.
Utajiri wa jamii yoyote ile ni huduma bora za kijamii.
Oje.
Kwa Kwa hiyo watu wanaweza kuwa maskini kwa sababu hawana huduma bora za kijamii, ila nchi ni tajiri. Kwa hiyo hatuna nchi tajiri Afrika. Msingekuwa tajiri Afrika, msingekuwa colonized, eh? Tusingekuwa colonized kabisa. Anatafuta nini hapa?
Oh yeah.
Kusingekuwa na kampeni za kupinduana urais, sijui ni nini fulani afanye na vitu vya design hiyo.
Berlin Conference isingefanyika. Yaani wangetaka nini Afrika?
Oh yeah.
Unajua Afrika ni tajiri sana.
Okay? Sawa.
Ila jamii sasa ndo changamoto iliyopo, wapate huduma za kijamii.
By the way, nadhani sasa hapo mtu atakuwa ameshaelewa nini hasa taswira lakini na mtazamo mzima wa TMT, si ndio?
Oi.
Kwa nini Mwanza?
Mwanza kwa sababu inaendana na sababu kwa nini tulifanya mikoa mingine kabla.
Yeah. Oh yeah.
Kuna wanaharakati ambao wanafanya pia kwa hisani ya wana.
Oh yeah.
Popote pale mkoa wote ambao kuna wanaharakati wanasukuma harakati zao kwa hisani ya hip hop na kujituma sana kwenye independence, yani kuwa wao wana initiate vitu wenyewe ili kuwafikia watu, kuwafikia mashabiki.
Oh yeah. Oh yeah.
Mwanza inakidhi. Kwa hata kama mko kule kuna watu tayari on the ground wana experience ya kufanya hivyo vitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mnasema yes, wanetu. Ili swala tunawaachia wenyeji wetu, asanteni, fanyeni.
Kwa hiyo oh yeah.
Tunakuja wageni.
Kwa hiyo kumbe TMT ili iweze kufika eneo fulani inategemea lile eneo lina watu gani, sio?
La kabisa kwa sasa kabisa, kwa sababu lazima muwe na sehemu ya
Oh yeah. Yeah.
Kuwe na mwamko, yani
kuanzia.
Hey.
kuwe kuna mwamko sehemu fulani tunaenda wapi. Huko mbele tunaweza kusema tunafanya kokote, lakini uwezi ukaenda sehemu ambayo hamna hata mwenyeji mmoja ambaye pia ananyanyua mkono kusema okay, tunafanya pamoja.
Yeah.
So kwani hatuwezi kuitem kwamba ndo tunaenda kuimplement sasa, yani tunaenda kucreate sasa wanetu pale pale.
Unajua?
Kwa sasa hivi hapana.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunaenda kwanza ambapo wapo wana tayari wana initiate ili tuzidi kuorganize na kuungana, kuongeza umoja.
Oh yeah. Yeah.
Lakini thereafter ushangaa after 7 years tunaweza tukaongea hicho kitu kwamba oya, sasa tuungane wote mkoa ule tulikuwa tuna organize, tukawaambukize wengine sasa kuorganize na kumobilize resources
Yeah.
Na which haitakuwa kwenye mikoa ya kwetu ndani.
kufanya hicho kitu.
Hapo sasa tunavuka boda, kwa sababu kwa taarifa tayari tulishaitoa tangu tulipoanza kufanya festival ya kwanza.
Tunaenda sasa,
Oh yeah.
Kama kuna watu ambao wanasikiliza, mimi walikuwa wanaifanya taarifa isambae na kokote tunakoenda wana idea. Kwa hiyo kama tutakuja kuizungumza, maana yake haitakuwa tena ndani ya, umeona,
Oh yeah.
au sio?
yani tunatafuta kwenda zaidi.
Lakini unajua TMT Festival kwa upande wa Maushaprasta ni kitu fulani muhimu sana. Yaani mbali tu hata kama mtu haiishi sana culture ya hip hop, lakini tu katika mazingira ya Kitanzania inamsaidia vitu vingi.
Yeah.
Kwenye engo ya ujasiriamali nadhani inamlenga kila mtu, sio tu lazima uwe unaishi culture ya hip hop. Kila mtu ana deserve kuwa mjasiriamali.
Exactly.
So yeah.
Sio tu culture ya hip hop. Tulianza na artist tu.
Oh yeah.
Ingawa na organize ni hip hoppers, lakini artist yoyote anatafuta uhuru wa kiuchumi hapa na ana chata lake.
Yeah. Oh yeah. Umeona? Sasa my point ni kwamba kwa nini mara moja kwa mwaka? Kwa sababu mwaka mzee wangu ni mrefu sana. Tangu imefanyika mwaka jana Dar es Salaam, ndo mwaka huu Mwanza, tena Novemba mwakani.
Ndio.
Distance ni kubwa sana. Tuone umuhimu wote kama kamati kuhakikisha labda tuko mwaka tufanye kwa mikoa mitatu. Ina pia au sasa ni tour, yani ndani ya mwaka tunafanya tour kwa kila mkoa, au hiyo pia imekaa vipi?
Dada, nijibu hiyo.
Mimi naweza nikasema kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi, brother. Alafu pia as you know, kila mtu ana majukumu, sisi ni watu wazima na kila mtu anayehusika na hili jambo pia ana majukumu mengine mbali na masuala ya mziki na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Kwani tumeweka muda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huo mwezi wa 11.
Oh yeah.
It's just kwa wakati mwingine tunahitaji kuwa na vibubu ili tuweze kukamilisha baadhi ya ratiba fulani.
Yeah. All right, all right.
Mziki unalipiwa, usafiri unalipiwa na vitu kama hivyo, mic, battery na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo kujigawa na namna ya kuandaa ndo kunatufanya tufanye iwe kitu ya muda mrefu, na pia tukiifanya mara moja tunaifanya kwa ufanisi kuliko tukiifanya mara nyingi, kwa sababu tukiifanya mara nyingi tutaifanya kwa mazoea.
Mrefu. Okay? Oh yeah, sawa. Tukifanya mara nyingi tutafanya kimazoea. Tukifanya mara moja tutaimiss, au sio?
Yeah, niongezee hapo Maushapu.
Yeah. Naam.
Maushapu Rasta hapo pia ni kwamba unaweza kaona wewe unaweza kaona ni muda mrefu, ila kwa mtu mwingine mwaka ni muda
Yeah. Yeah.
Yes.
mfupi sana.
Yeah.
Wana demand why, kwa nini isiwe?
Kwa nini kila mwaka? Kwa nini kila mwaka?
Yes.
Kwa hiyo unaweza kushangaa mwingine anaona huu muda mfupi.
Yeah.
Lakini swala zuri kabisa nililiongelea kwamba organization na kumobilize resources na Experience ambayo tunaiona inatuforce tufanye kwa mwaka bado.
Oh yeah. Yeah. Mpaka sasa bado TMT tunajipambania wenyewe, si ndio?
Yaani ni kwa hisani ya wana,
Ya wana.
Asilimia kubwa kwa hisani ya wana, yes.
kwa hisani ya hip hop.
Hatujaifikiria kwamba kama taasisi sasa tuguse baadhi ya taasisi ambazo zinaweza zikaboost pale mchongo ukaenda, yani ukaenda kule ambapo tunapataka paende. Unajua sometimes labda tungewahusisha mtandao wa simu, unajua kupitia tu watu wanatumia simu watu wengi, ujumbe ungewafikia kwamba kuna mchongo TMT unapewa nguvu na mtandao fulani wa simu, labda let's say hata taasisi tu zingine ambazo zisizo za kiserikali ambazo zinaweza zikaaminia mchongo huu hapa unawaokoa wana, unaokoa vijana.
Ndio. Ndio. True. True.
Afu hiyo imekaa vipi?
Ndio.
Ananijibu, naomba mnijibu wote.
Wewe yote tu.
Hatujafunga milango brother,
Yeah.
Hatujafunga milango.
hatujafunga milango. Yote ambaye anaona kwamba hii kitu ni potential, yes.
Oh yeah.
Ni kwamba yoyote anakaribishwa, ili mradi wasije kutupangia contents za pari la wana, wasije na scripts, waikute scripts na ni
Oh yeah. Wasije na script. Script wataikuta. Oh yeah.
Sawa sawa.
maana mdau stakeholders akipenda kile anakaribishwa, na pia akisema anataka proposal zipo, na proposal tumaituma, sio kama tujawahi tuma, tumetuma jana since 2019,
Oh yeah. Oh yeah.
Yes,
right?
Yeah.
mara kadhaa, mara kadhaa.
Hazijibiwi, lakini no problem, kwa sababu hiyo milango haijafungwa.
Oh yeah. Yes. Bana, wahisani mbalimbali huko mnaotutazama pia wanenu, pia sisi tunawakilisha streets, lakini kama mnajisikia njooni, ila mje mnaikuta script kwenye hip hop. Yani kwa sababu hatuvunji misingi, hatumbugudhi mtu, tunaishi maisha yetu, kwa hiyo karibu sana. Yes, Lugombo, watu watarajie nini siku ya kesho Mwanza?
Watarajie
Yeah.
pati la wana.
Oh yeah.
Pati la wana linakuwa na content, kwa sababu hiki kitu ni kwa hisani ya wana.
Yeah.
Yaani watu wanaoona pale ndio watu ambao wamechangia kinachoendelea pale, na kilichoendelea toka tunaanza huu mchakato wamechangia wana.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo watu wategemee kukuta wana exhibit brand zao, clothing brand au brand yoyote.
Oh yeah.
Kuna mstari jada anakuambia kwenye vinywaji na fulana mtavaa tu sana, kumbe mnaweza kunywa sana.
Na wachana ina TMT bwana.
Kwa hiyo kuna mtu wetu anaweza kawa na chata lake lipo kwenye drink.
Oh yeah.
Kwa hiyo wategemee bidhaa mbalimbali ili ziwe introduced kwao, na pia wategemee sisi wenyewe kwenye party la wana hatuwezi kuacha jukwaa likiwa halichangamki.
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo wategemee sanaa pia jukwani, performance zinafanyika pale, na wanaojiweza waje waunge mkono kwa kununua bidhaa, lakini pia kuziangalia kwa ambao ni mara ya kwanza, kujua kwamba kumbe bidhaa zipo hizi 1 2 3.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah, kuna mwanetu na kitu fulani, kuna mwanetu na kitu fulani.
Tuna umoja sana, wasanii kwa wasanii ndio wataki kukosa kabisa, kwa sababu hao tunajifunza kutoka kwa kila mmoja.
Oh yeah. Eh bana.
Lakini wale wapya mashabiki tu waje waangalie bidhaa na pia wafurahie uwezo wa wasanii wanaoaminia au ambao hawafahamu jukwani.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Eh bana, kwa kujazia hapo ni kwamba mchongo wenyewe unafanyika Ushuani kabisa, Capri Point, CapriCabana. Oh yeah.
Oh,
CapriCabana pale mchongo wako, yani mtonyo wa 5,000 kama una chata loko. Chata loko tunazungumzia ni kama ile hapo Dr.
ndio
Lukui, mwanangu Nala Mzale,
Darasa Kuntu,
Sawa sawa.
Darasa Kuntu mwanangu pia amevaa pale, sisi hatuna hela.
hatuna hela,
Sawa sawa.
Kuna machata yote loko, machata yote ya Kitanzania, DDC pale.
DDC, Makanta, watunza misingi yote ambayo ni ya local Tanzania made na ni la artist ambaye wewe unamkubali
Oh yeah. Yote. Yeah. Oh yeah. Ruksa kuja nalo kwa sababu pia utachangia shilingi 3,000.
au mjasiriamali unayemkubali.
Utachangia. Kwa hiyo mchongo ni 5,000 kwa 3,000. 3,000 kama una chata lako, 5,000 kama una chata. Yeah.
Ndio, ndio.
Lakini pia mtu anajiuliza fursa gani yani watu wanaimba TMT mpaka nyimbo zinafika mpaka 10, kuna fursa gani kule? Yani mtu unajua we are heterogeneous in nature, ni kwamba yani mimi naweza nikaambiwa tu kwamba kuna mchongo hapo TMT.
Ndio.
Siulizi yani ni shilingi ngapi. Unajua? Alafu kuna mwingine wa mwanangu TMT ni hivi na hivi na hivi. Tuwazungumzie sasa katika nyanja zote. Fursa ambazo zinapatikana kwenye TMT. Mtu anajiuliza pia na pengine akizijua anaweza ka join the team.
Ndio, ndio.
Yeah.
Misingi iliyotukuza sisi wana hip hop ni upendo,
Yeah.
Upendo.
umoja, amani na kufurahi.
And having fun na kufurahi.
Hiyo ndio misingi. Baada hapo ndo kuna elements. Hata hiyo elements ya street entrepreneurship Patriotism hiyo ni element moja hapo tu, lakini misingi ni hiyo upendo, umoja, amani na kufurahi.
Oh yeah. Yeah.
Sasa
Yeah.
kama tutakuwa ni hip hop alafu hatuoneshi maana ya umoja, upendo, umoja, hiyo ndo fursa pekee ya kwanza.
Oh yeah.
La sivyo utafanya peke yako, lakini pia utalalamika hamna support.
Mm.
Lakini support inaanza na sisi wenyewe kusapotiana mwenyewe kwa wenyewe.
Oh yeah.
Kwa kikubwa kwenye TMT ni kuungana na wana, na ndio maana inaitwa party la wana.
Lawana.
Kwa hiyo hiyo upendo, umoja, amani na kufurahi haiwatoi wengine ambao sio hip hoppers.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu kuna watu ambao sio hip hoppers ila wameimba kwenye TMT Festival zilizopita campaign, wameimba tena vizuri sana.
Oh yeah.
Yaani naacha zile za wanaorap nasema imenichosha, ngoja nisikize huyu anayeimba huyo. Oya, wanaimba vizuri.
Sawa sawa.
Mm.
Kama Imwani alipoachia
Oh yeah.
Aliua.
na hapo alipopiga chorus ile moja hatari kabisa, watu wanaimba.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni wewe kupata jukwaa pia la kujitangaza, kwa sababu unapofanya ile kazi ya TMT ni kampeni.
Mm.
Sasa wewe una bidhaa ambayo unaitangaza kwenye ule wimbo au za wanao, kwa sababu ni umoja, upendo, amani na kufurahi. Kwa wewe mtaani kwako au hip hop kwa Mwanza, kwa unapofanya ile kazi inabidi utangaze wenzako.
Oh yeah.
Kwa hiyo zile kazi yetu ni kampeni. Kwa hiyo hapa nikiwa Mwanza mimi nitaona chata la kwanza kabisa.
Mm.
Hatua. Piga panapouma. Nani mwingine hapa?
Yeah.
Hii Darasa Kuntu.
Darasa Kuntu, yeah.
Nani mwingine?
Wavuja jasho.
Nitapiga
Oh yeah.
Lakini pia kukutana hata na huyo mtu mwenye
plenty. Lakini kukutana
Yeah.
hatua ni kitu ambacho kinakutengenezea wewe opportunity.
ewa
Anakurecognize moja kwa moja yani.
Umeona, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukakwama, afu mtu wa kwanza atakuwa ni aliyetengeneza
hatua
Tua. Oh yeah.
hatua na vitu vya design hiyo. Kufahamiana, tunakutana ili kufahamiana na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Na katika kufahamiana ndo kunazalisha hizo habari kwamba mwisho wa siku tunaweza tukafanya business, hata hizi tunazozalisha tunazitumia kwa namna hiyo, tunazisogeza kwa sababu tulifahamiana na watu tangu tulikoanza. Kwa hiyo pia tunapokutana pamoja kama nilivyosema, unit na upendo na vitu vya design hiyo vinatupelekea kufanya biashara kwa ukubwa na mambo mengine.
Yeah.
True that.
Yeah. Hakuna vipengele vyovyote kujoin na TMT.
Mwanangu wewe ibuka tu kwenye pale la wana, wewe ibuka tu.
Hamna ise. Kwani lawana pale ni kuchangia tu bwana.
Njoo kama unajua.
Mimi sina pati, nimevaa shati.
Yeah.
Kampeni piga. Yaani wewe fanya kampeni, sema naomba biti ambayo limechaguliwa mwaka huu.
Oh yeah.
Unapewa biti, unafanya kampeni.
Kwa niaba ya wana pia kamati imeshakaa na kujua kwamba TMT Festival kwa mwakani itakuwa ni wapi. Kwa wana wa huko pia waanze kufikiria sasa kuhusu machata moja kwa moja.
Mapema sana kwa sababu mwaka huu tulikuwa tunadili na hili la mwaka huu kwanza, mpaka kufika labda mwezi wa pili wa kwanza huko ndo tunaweza tukasema, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza tulimalize hili tunalolifanya kesho.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ndio.
Bana, mchongo ulikuwa ni kuizungumzia TMT Festival ambayo inafanyika siku ya kesho tarehe 25 Novemba 2023 pande fulani za CapriCabana, Rock City, Mwanza. Mchongo umeandaliwa kwa mwaka mzima, kwa hiyo tarajia vitu ya kwenda kabisa pale. Nipo na Lugombo, nipo na Jada Makanta. Oh yeah. Bana, karibuni sana, lakini tuzungumze na wana sasa kuelekea TMT Festival, chochote kile cha kuambia wanetu kwa sababu time kidogo imetukata hivi wanangu.
Sawa sawa, tunashukuru. Kwanza VOT Media kama hizo, kama hivi yani Voice of Tanzania.
Mm. Tanzania, yeah.
Tunashukuru kwa sababu hata tunaanza kampeni tumekuwa pamoja
Mm.
Sawa sawa.
mpaka leo hii, tuko pamoja mpaka kesho tuko pamoja. Blessings na wana hip hop wote popote pale walipo, wasanii wote popote pale walipo, waone kwamba tumefika hapa kwa love na tumekuwa nao kwenye kampeni toka mwanzo kwa love.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Shout out sana kwa timu nzima, shout out kwa Mausha Rasta kwa frontline pia.
Oh yeah.
Kesho saa 4 mpaka saa asubuhi mpaka huko.
Na pia sasa na pia tunashukuru sana mmetupokea.
Paka mida lawama. Oh yeah. Oh yeah.
Aisee, mmetupokea kwa ukubwa. Kuna watu hawajalala.
Oh yeah.
Hawajalala na basi inaingia Mwanza wameanza kutufukuzia kutoka huko kabla mpaka tunaingia Mwanza na gari ndogo, wametupokea
Wanasubiri. Yeah.
Oi, oi.
hawajambonji. Kwa hiyo Mwanza
Oh yeah. Big shout out.
Macho mekundu asubuhi.
imetupokea kwa ukubwa. Shout out kwa brother,
Diga diga diga.
Oh yeah.
yes, na vitu vya design hiyo, watu hawajalala, mmetupokea kwa ukubwa sana. Kwa to us it's a blessings.
Oh yeah. Oh yeah.
Blessings.
Vipi lakini Rock City Mwanza unaponaje tu general?
Ndo nimefika Mwamba,
Yeah.
Hivyo mara kwanza.
baba nchukuze chukuze.
The first time.
No, nilikuwa napita wakati naenda kazini Geita.
Oh yeah.
Lakini yes.
Ndio.
Lakini sikupata ile nafasi ya kusema sasa nimepoa, nikaijua Mwanza iko vipi na vitu vya design hiyo.
Oh yeah. Mm.
Kwa Kwa hiyo siwezi kujibia, lakini ninachojua ni kwamba kwa sasa imenipokea vizuri.
Oh, imekupokea vizuri.
Yes.
Bana, big time, big time sana. Karibuni sana Luxury Mwanza, lakini pia karibuni wote mnaotutazama kwenye TMT Festival. PartylaWana linafanyika kesho majira ya saa 4 asubuhi mpaka mida ya ovyo, mida ya lawama kabisa. Wewe mwenyewe utakapojisikia kurudi nyumbani utadondoka kivyako, lakini usalama kila kitu kiko on point. Bana, tulikuwa na Lugombo lakini tuko na Jada Makanta, si hatuna la ziada, tuna sign out.
Oh.
Michongo mingine sasa endelee na maandalizi pia yaweze kuchukua nafasi yake, au sio?
Asante sana.
Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.